Karibu.
Doctor.
Habari yako?
Poa sana.
Uko salama?
Kuna tashwishi.
Tashwishi gani ndugu yangu?
Kuna vitu nimepata na sasa sijui zinakaa kama zile zetu lakini hizi
Mtu gani tena? Ah, ndugu yangu usistuke bana. Hizi ni female condom.
lakini kubwa.
Eh.
Hata nijaribu kuvaa nikivaa inadunda.
Umeifungua?
Unajua nilikuwa nafikiria ni kitu mtoto anaweza kula.
Eh.
Hadi nikaona kifuniko ya mtungi kwa hapo ndani, ile nini ya mtungi.
Ah, lazima ustuke, lazima ustuke. So hizi ni female condoms. Condoms za wanawake zinakaaga hivi.
Mhm.
Ni kubwa sana. Compare na zetu, yao ni kubwa ndugu yangu.
Hii yote inaingianga wapi sasa?
Hiyo inaingia tu huko ndugu yangu. Huko mahali tu unaingia ndio hii inaingianga.
Eh.
Unaona?
Eh.
So usistuke. Ah, kama kuna hii, kuna msichana mjanja sana. Hii pia ni kama tu zetu, ni venye sasa hii ikikuja kwa hii ina tofauti kidogo kwa sababu hii yao iko na ring mbili, iko na hii ya juu na iko na chini. Lakini yetu pekee uliona iko na tu ring pekee kweli.
Mm.
Sasa iko na ring mbili. Sasa hii ya ndani, hii ingine ya ndani, hii ndio sasa inakuwaga yao ya kuvaa. So unapata hii ya ndani unaikunja inakuwa namba 8. Namba ngapi?
Ibira.
Ndio manake.
Oh.
Unaikunja inakuwa namba na kisha sinakanga hivi mahali unaingia.
Mm. Exact.
Sura mbaya lakini tamu. Tamu hata kuliko pesa ya chama. Kweli? Tamu hata kuliko pesa ya bet. Ni kweli?
Eh, eh.
Lakini sio usione hivyo. Sasa ikiwa hivi umefold namba 8, unakuja tu. Unaipata? Sasa hii hapa, hii ndio clit. Unanipata? Hii ni yenye unacheza nayo hadi anapiga mayowe.
Sasa
Sasa sawa? So hii unaingiza hapa chini. Sasa sawa? Unaingiza ikiwa namba na unaingiza tu pole pole.
namba 8. Sasa hiyo kifuniko inaingia huko ndani.
Inaingia tu hii ya ndani. Sasa sawa?
Mm.
Unaingia tu hivi unaisukuma nice and unaisukuma, umeona?
Eh? Nice and easy. Mm.
Sasa ikishaingia hapo hivyo, akiwa ameshajivalisha hivyo, sasa ikishafika hapa, wewe kama mwanaume unaleta doshi.
Mm.
Unaleta doshi ya?
Doshi yangu.
Unaleta doshi. So doshi inakuja inaingia, lakini before sasa uweke doshi, unatumia tu vidole mbili tu.
Mm.
Sasa kuinyorosha ndani. Sasa inafaa ikuje tokee pande ingi.
Haiwezi ingia ndani yote.
Haiwezi ingia yote yote ndani, lakini ukivaa na haraka yote itaingia ndani. Sasa hapa ndio katikati ya tumbo, uterus na cervix, inakuja na jiattach hapo kwa cervix. Alafu sasa ingine inabaki hivyo nje. Unaona venye iko smart? Hiyo hivi hata wewe sasa si lazima unavaa zile zetu. Akiwa tu amevaa hivi, sasa unaweza ingia na unaanza kazi. Unanipata?
Ngoja niuze doctor. Na si kifuniko kingia huko ndani sitanigwaragwara.
Niuliza. Ah, haiwezi kugwara sasa ndugu yangu. Hii sasa hii kuna mali inaenda inaingia duko kwa cervix. Sasa haiwezi kugwara ndugu yangu. Sasa sawa? So unapata huko mali unaingia utakuwa ndani ya raba. Sasa sawa? Unaona? So hata kama wewe msichana uko naye ni wa leo pekee ama ni mtu mchukue tu mali ni mtu wa wasiwasi, haiwezi kukugonjesha. Sasa sawa? Pata hii imemfunika vizuri. So unapata hata kiwa magonjwa huwezi pata magonjwa. Sasa sawa?
Hiyo ni no.
Na kiwa hivi wewe usivae na unaingia na hii haibadilishi mechi.
Na nikivaa.
Mechi inabaki ikiwa ile. Nini inabaki bado ikiwa moto.
Na mimi nikivaa nyingine.
Over hii.
Ya yangu.
Ukivaa sasa wewe usivaa, yeye akivaa usivaa yako. Ukivaa yako kutakuwa na ile friction na moja itabust. Sasa utapata kondomu yako hapo itabust.
Itabasi.
Sasa yeye akishavaa, ukishamvalisha hivi, wewe usivae. Wewe unaingia tu unaingia kijeshi.
Kijeshi.
Sasa na wakati wewe umevaa yeye asivaa. Na bado na sasa unaona hapo iko hivi.
Mashababu.
Hata wakati wa kutoa ni rahisi. Unashika tu hivi unaivuru.
Ah, hiyo kifuniko.
Unaivuru. Unavuta tu hivi hii ya nje sasa ndio unatumia kutoa.
Na tunatupa.
Unaona? Uchafu iko hapo, bado unafunga venye tulise.
Kwa hiyo inatumika tu mara moja. Kama ingine.
Inatumika tu mara moja. Hata yetu pia unavaa mara moja.
Oh.
Usivae tena ati
Huwezi osha.
my friend, wewe usioshe condom. Condom toa hiyo, tupa, chukua ingine, vaa. Kama nia yake unaona unamtoa tena unamvalisha ingi na unaendelea na
Na sasa hii nimrudishie tu.
Hiyo unamrudishia. Hii tunaenda unaiweka hapo.
Na sasa shida nimetoboa. Hauna ingine unipe.
Kuna ingine nitakupea hapa, utaenda urudishe uende uweke hapo. Sasa sawa? So usistuke.
Lakini hapana.
Hii ni kondom zao na ni kubwa hivyo.
Alikuwa anabeba ya nini?
Sasa ukiona msichana anavaa anabeba kondom kwa handbag, usistuke msichana.
Ama ametoa wapi?
Kitu kwanza msichana ni mjanja, kitu pili msichana anajijali.
Anajijali.
Kuna wakati wewe unaweza kuwa uko kwa nyumba lakini una kondom. So ukiona anavaa hii, ukimwona kuna hii kwa handbag, huyo msichana muogope, ujue msichana ako sawa na ni msichana anajijali.
Nimuogope. Nimuogope.
Usimuogope ile ati yeye unamtenga. Yeye wewe ni msichana anajali na ni msichana mjanja.
Kwa hivyo ananishuku.
Sasa si hata nakushuku. Unajua hii wakati na hii sasa hivi mtu ajui mtu yote. So ni vyema kujikinga.
Kujikinga.
So si hata nakushuku, pia anajikinga.
Shida inaingilia kwa handbag.
Wapi? Handbag kuwa na wasiwasi. Unajua tena hii security ya saa hii na kuga mzuri msichana bebe hata hii.
So unajua na mimi nikibeba yangu kwa wallet kumaanisha naenda mahali.
Lakini sasa yeye anabeba kwa sababu ya nini? Hata in case aripiwe. Ni vyema at least hata wacha tu nivae hii hata mimi unaona.
Anaambia tu acha nivae kwanza.
At least hata wewe hata ukuwe gaidi wa msichana kwambia ngoja avae, si hata utatoroka.
Alafu ningoja avae.
Ngoja na hata ukiwa gaidi, si unaona? So hii ni kujikinga.
Na hii dunia sasa tuko mambo ni mingi. So ni vyema ukiona usimkataze kubeba kondom, sawa sawa? Na si ati anakucheza. Ni vyema kujikinga. Sawa sawa?
Acha nitamuuliza.
Haya, so usiogope, sawa sawa?
Mm.
Eh, na wacha nikupe zingine ziko hapa uende na.
Sawa.